Jeshi la Polisi Mwanza linawashikilia watu wawili ambao ni Omar Lucas miaka 48 mkazi wa Buhongwa ambaye ni mume wa marehemu na Amos Lucas umri miaka 29 mlinzi mkazi wa Isabenda kwa tuhuma za kosa la mauaji ya Elizabeth Lusana umri miaka 61 mkazi wa mtaa wa Kagera kata ya Lwanima wilaya ya Nyamagana aliyeuawa mnamo tarehe 11 Julai kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo mbalimbali ya mwili wake.
Hapa mkoani Mwanza, jeshi la polisi linawashikilia watu wawili ambaye wa kwanza ni Omari Lucas mwenye umri wa miaka 48 mkazi wa Buhongwa. Huyu anatuhumiwa kwa makosa ya kumuua mke wake kwa kumkata mapanga. Lakini vile vile tunamshikilia mtu mwingine anaitwa Amos Lucas mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Isabenda hapa Mwanza. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 7, huyu mtuhumiwa wa kwanza Omar Lucas alimjeruhi na baadaye kumuua mke wake kwa kumkata mapanga maeneo mbalimbali ya mwili wake kufuatia ugomvi ambao ulijitokeza ndani ya chumba chao siku ya tarehe 11 mwezi wa 7 majira ya saa 7 za usiku. Wenza hawa wawili wakiwa chumbani kwao kulitokea ugomvi, ndipo mwanaume huyo alipochukua panga na kuanza kumkata mke wake maeneo mbalimbali ya mwili na baadaye kusababisha kifo chake. Na baada ya tukio hilo alikimbilia mkoani Tabora, na tulipopata taarifa siku hiyo ya tarehe 11 askari wetu walienda mkoani Tabora na kumkamata huyo Lucas akiwa amejificha nyumbani kwa Amos Lucas. Kwa hiyo Amos Lucas yeye tunamshikilia kwa kosa la kumsaidia na kumhifadhi mshtakiwa. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 1 za usiku huko mtaa Nyabugoya kata Nyegezi wilaya Nyamagana kulitokea ajali ya moto katika nyumba ya makazi ya watu, ambapo ndani ya nyumba hiyo mtoto mwenye umri wa miaka 5 aitwaye Alice Pendeki, huyu ni mwanafunzi wa chekechea katika shule ya St. Benedict English Medium Nyegezi, alifariki dunia kufuatia ajali ya moto baada ya moto ule kuzuka ndani ya chumba hicho na hivyo kumuunguza vibaya maeneo mbalimbali ya mwili wake. Jitihada za kumuokoa zilifanyika, lakini muda sio mrefu kabla ya kufikishwa hospitalini alipoteza maisha. Chanzo cha moto huo kinachunguzwa, lakini wataalamu wa kutoka shirika la umeme la Tanzania TANESCO walituambia kwamba katika soketi mojawapo ndani ya chumba hicho inaonekana kwamba ndipo moto ambapo ulianzia. Hivyo tunashawishika kuamini kwamba kulikuwa na kifaa kimechomekwa kwenye socket ya kwenye chumba hicho na baadaye kuzidiwa na kusababisha mlipuko wa moto na moto huo kuzagaa ndani ya chumba ambacho mtoto alikuwa amelala na hivyo kusababisha kifo chake.